Kwingineko, mtazamaji, wakulima wa kahawa katika kaunti ya Nyeri wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuchelewa kwa malipo, wakitaja gharama kubwa za uzalishaji na mapato yasiyotabirika sokoni. Wakulima hao wanasema kuwa kupanda kwa gharama za mbolea na pembejeo nyingine za kilimo kumefanya kilimo cha kahawa kuwa ghali zaidi, ilhali ucheleweshaji wa malipo unaendelea kudhoofisha maisha yao. Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo Wycliffe Oparanya akisema serikali inaendelea kutekeleza juhudi za kuongeza uzalishaji wa kahawa ikiwa ni pamoja na usambazaji wa mamilioni ya miche ya kahawa na kuongeza ufadhili ili kuwasaidia wakulima.
Si kulipwa wakati ule ufaao tu, wapate hata pesa mingi mfukoni. Inaonekana vile tu uchumi imeendelea kusorota, hata 100 kwa kilo sio pesa mingi. Wakulima tungetaka wapewe hata 200.
We would like to have the subsidy chemicals in the factories and also in the shops so that we can be able to grow coffee. Another thing is that most of our coffee are the old plants and we need to renew them.
And we have also decided to go to virgin areas, potential areas that are coffee growing, like in Rift Valley, in Western, in Nyanza.